Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imepokea taarifa rasmi kuhusu mlipuko wa ugonjwa wa Ebola katika nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo ulitangazwa na Shirika la Afya Duniani siku ya tarehe 8 Mei 2018. Na huu ndio utaratibu. Huwezi tu ukaibuka ukatangaza. Kwa hiyo waziri mwenye dhamana ya afya katika nchi anatoa taarifa rasmi kwa WHO, WHO wanatoa taarifa kwa nchi zote wanachama. Kwa hiyo ugonjwa wa Ebola tayari umethibitika kwamba uko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia vipimo vya maabara baada ya kupokea wagonjwa 21, ambapo kati yao wagonjwa 17 wamepoteza maisha. Ugonjwa huu umetokea katika mji wa Biroko ulioko kwenye jimbo la Equator, ambapo takribani mwaka mmoja pia uliopita ulitokea mlipuko mwingine kama huu na watu wanne walifariki. Nilikuwa najaribu kuangalia ramani, tungekuwa na ramani tungewaeleza, lakini hili jimbo la Equator liko kama east, west, north, south. Kwa hiyo iko huku kwenye msitu kule Kongo, karibu mpakani na Angola. Na lakini pia sio excuse, sio sababu ya sisi kutochukua tahadhari, kwa sababu watu wanatembea. Mtu anaweza akatoka DRC akaenda Angola, akaenda Kigali, akaenda Bujumbura, akaenda Nairobi, kwa sababu sasa hivi dunia ni kijiji. Ugonjwa wa Ebola kama tulivyokuwa tumeeleza mara kwa mara ni kati ya magonjwa yenye hatari ya kusambaa kwa kasi na kuleta madhara makubwa ya kiafya duniani. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema public health emergency of international concern. Na ingawa hadi sasa hapa nchini Tanzania, nataka kuwatoa hofu wa Tanzania kwamba hakuna mgonjwa yoyote aliyehisiwa au kuthibitishwa kuwa na virusi vya Ebola. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatuna mtu ambaye amehisiwa au kuthibitishwa kuwa na virusi vya Ebola hapa nchini. Na ni kweli kwamba nchi yetu inapakana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na nataka kukiri kwamba tupo hatarini kuambukizwa ugonjwa huu kutokana na mwingiliano wa watu, hasa wasafiri wanaotoka na kuingia Tanzania, na hasa katika ile mikoa ambayo inapakana na ziwa Tanganyika. Mikoa ya Kigoma iko kwenye hatari, mkoa wa Rukwa na mkoa wa Katavi. Na kwa watu ambao mnajua mwingiliano wa wananchi hasa wafanyabiashara kati ya Kongo na Tanzania ni mkubwa sana. Wanatumia pia njia ambazo sio rasmi, na hasa kwa sababu pia zipo changamoto za mipaka yetu. Hivyo wizara inatoa tahadhari ya ugonjwa huu kwa wananchi wote. Wizara inatoa tahadhari ya ugonjwa wa Ebola kwa wananchi wote, lakini hasa katika mikoa ambayo inapakana na nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambayo pia ni Mwanza, Kagera, Kigoma, Katavi, Rukwa na Songwe. Kwa hiyo tahadhari hii ni kwa nchi nzima, lakini tutaiangalia kwa karibu zaidi, tutaimarisha na tumeanza toka juzi kuimarisha our surveillance system, mfumo wetu wa kufuatilia magonjwa katika mikoa hii ya Mwanza, Kagera, Kigoma, Katavi, Rukwa na Songwe. Na mnavyofahamu, mtu akishaingia Mwanza ameshafika Dodoma, ameshafika Dar es Salaam, ameshafika Tanga. Kwa hiyo tunajikita sana katika kudhibiti mipaka, vituo vyetu vya mipakani. Sasa ugonjwa wa Ebola wataalamu wataeleza, lakini kwa kifupi ni kwamba unasababishwa na virusi vya Ebola ambapo huambukizwa kwa njia zifuatazo. Njia ya kwanza ni kugusa damu au majimaji kutoka kwa mtu aliyeambukizwa ugonjwa huu, kugusa maiti ya mtu aliyekufa kwa ugonjwa huu, kugusa wanyama, mizoga na wanyama wazima walioambukizwa kama vile sokwe na swala wa msituni. Dalili za ugonjwa huu Huanza kuonekana kwa mtu aliyeambukizwa baada ya siku 2 hadi siku 21 tangu kupata maambukizi. Na ndio maana tunasema hakuna mtu ambaye amehisiwa, kwa sababu dalili za Ebola ni pamoja na homa kali ya ghafla, kulegea kwa mwili, maumivu ya misuli, kuuma kichwa na vidonda kooni. Mara nyingi dalili hizo hufuatiwa na kutapika, kuharisha, vipele vya ngozi na pia figo na ini kushindwa kufanya kazi. Kwa baadhi ya wagonjwa hutokwa na damu nyingi ndani na nje ya mwili. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatujahisi au kuthibitisha kwamba kuna mtu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepata ugonjwa wa Ebola. Kwa hiyo tutaendelea kusisitiza wananchi kuchukua hatua mbalimbali ili kujikinga na ugonjwa huu sambamba na kuwa tumetoa tahadhari. Kwa hiyo tunaweza kujikinga vipi? Kwanza, kuepuka kugusa au kuingiwa na mate, damu, mkojo, jasho, kinyesi, machozi na majimaji mengine yanayotoka mwilini kwa mwenye dalili za ugonjwa wa Ebola. Hii tunasema kwa sababu mtu anaweza kawa na dalili bado hajathibitika, lakini angalau hatujapata taarifa rasmi za mtu kuhisiwa kuwa na ugonjwa huo. Lakini pia kuepuka kushughulikia maiti ya mtu aliyekufa akiwa na dalili za Ebola, badala yake watoe taarifa kwa uongozi wa vituo vya kutoa huduma za afya kwa ushauri. Kuepuka mila na desturi zinazoweza kuchelewesha kupata huduma muhimu na kuzidi kuenea ugonjwa wa Ebola. Kwa sababu tumesema hizi dalili: maumivu ya misuli, kuumwa kichwa na vidonda kooni, kutoka damu nyingi ndani na nje ya mwili. Wengine wanaweza wakasema amerogwa. Kwa hiyo kumbe mtu ana ugonjwa wa Ebola, sisi tumekazana amerogwa. Kwa hiyo pia tunatoa wito kwa wananchi kuepuka mila na desturi zinazoweza kuchelewesha kupata huduma muhimu na kuzidi kuenea ugonjwa wa Ebola. Lakini pia lazima tutoe taarifa mapema kwa viongozi wa serikali na wa huduma za afya katika ngazi zote pale anapotokea mtu mwenye dalili za Ebola. Na kubwa ambalo nataka kulisisitiza, lazima wananchi watusaidie kutoa taarifa. Kama nilivyosema, tunaboresha surveillance system yetu, mfumo wa kufuatilia magonjwa tunaufuatilia, lakini kuna watu hawaendi. Kwa hiyo yoyote ambaye anahisiwa, kama atakwenda kwenye kituo cha kutoa huduma za afya, tutajua, tutapata taarifa haraka, lakini kama hajaenda hatutaweza kupata taarifa na kuchukua hatari. Kwamba baada ya kutokea taarifa hizi tumechukua kama wizara hatua mbalimbali, ikiwemo sasa hivi tunatekeleza mpango kazi wa kukabiliana na ugonjwa wa Ebola, National Ebola and Marburg Preparedness and Response Contingency Plan, ambao tuna mpango wa usalama wa afya nchini. Tuliuzindua mwaka jana kama mnakumbuka 2017, lakini pia tumetoa mafunzo mbalimbali kwa watumishi wa afya ya namna ya kutambua magonjwa haya. Mikoa imeelekezwa kuandaa mipango kazi ya kukabiliana na ugonjwa huu, na pia tumepeleka vifaa kinga katika baadhi ya mikoa. Sasa hivi pia tunayo isolation unit, wodi ambayo tumeitenga pale katika hospitali Temeke. Iwapo atatokea mgonjwa wa Ebola, basi katika mkoa wa Dar es Salaam, Pwani na Morogoro tutampeleka katika wodi hii maalumu ya wagonjwa wa Ebola ambayo iko Temeke. Lakini vile vile tumeliongea, tunataka hospitali zetu za rufaa za kanda ya KCMC Mbeya na KCMC Mbeya na Bugando kuhakikisha pia tuna wodi hizo maalumu, isolation unit, kwa ajili ya wagonjwa wa Ebola. Na jambo jingine ambalo tumefanya, tumeboresha pia maabara zetu zimewezeshwa kutambua ugonjwa huu. Kwa hiyo ndio maana nasema hatujathibitika. Kwa hiyo mgonjwa akienda ana dalili hizi atapimwa labda hospitali ya rufaa ya hospitali ya General Dodoma, atapimwa, wakimuhisi ana Ebola, majibu yale tutayapeleka katika hospitali maabara yetu ya taifa iliyopo Dar es Salaam na ile ya Mbeya.